Hiyo ulimi walitumia kutafuta kura, kwa sababu hao wengine sisi wananchi hatuwajui, si namna hiyo? Wakuje waelezee wananchi ni kwa nini waliwahadaa. Mimi kile kitu naomba nisiwahi badilika, vile nilikuwa kwa campaign ndio inatakana nibaki nikiwa kwa kazi, niongeleshe wananchi na heshima na niwafanyie kazi ambayo mlituma kufanya. Jambo la pili, mimi mnajua mimi ni seneta wenu, lakini pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mnajua hiyo? Ndani ya ODM sasa kuna mambo ambayo yanaendelea pale ndani, eti kuna wabunge ambao wameamua wao baada ya kuja kuambia nyinyi watasimama na chama cha ODM, chama cha baba, wameamua sasa wao wanataka kuruka ule upande mwingine. Watu wanatukataa mchana, lakini tukiwakataa na sisi wanakimbia kotini kusema wasitukatae, ati watulazimishe tukae pamoja. Ile kitu wananchi mnafaa kujiuliza, hii maendeleo inasemekana inaendewa kule State House. Kwa nini Tim Wanyonyi huwa haendi ndiye alete hiyo barabara? Kwa sababu yeye anajua kazi yake. Yeye ni mbunge, ako ndani ya bunge, anajua kwamba wao ndio wenye kupatia kila shirika la serikali pesa. Kama hakuna pesa kwa budget ya mradi ya barabara, hata mtu akuja kudanganya hapa ati ameenda kuona Ruto State House, hakuna barabara itajengwa. Kwa nini mmesifu hapa timu? Anajenga shule, anajenga barabara, anajenga mpaka hospitali. Wewe umeona timu huko akienda kuombaomba. Na kitu ambaye mnafaa kujiuliza, ndani ya bunge letu tuko na wabunge zaidi ya 400. Inawezekanaje kila wiki tu kuna watu 8 wanapiganga picha na rais? Mshawahi kujiuliza hiyo kitu? Bunge iko na watu 400, lakini kila wiki kwa diary ya rais kuna picha ya JALANG'O. Lazima waende wapige picha pale mbele ya State House. Chama ya UDA, chama ya president mwenyewe, iko na wabunge zaidi ya 100. Mbona hao wabunge wapigangi picha na rais? Wao wanapewa vitu yao polepole tu chini ya maji, na nyinyi mnapelekwa pale mbele kama mbuzi, mnapigwa picha ati ndiye hawa waasi. Kitu ingine, waache kupiga picha State House, sasa zimetosha. Waende wapige picha mbele ya hiyo miradi wanasema rais alikuwa anawapatia. Hey, tuone. Kwa sababu hii ni ukora na ulaghai, unadanganya watu. Kama mimi nilikuja hapa Westlands nikawaambia mimi nitakuwa senator wa ODM. Kura ikikuja pale ambaye inakandamiza mwananchi, mnajua Sifuna atakataa. Alafu usiku naenda nasimama huku napewa pesa, usiku nakuja napiga yes kuongezea wananchi ushuru. Alafu asubuhi nawaambia oh, mimi nafanya kazi na rais. Hiyo ndio mlinituma nifanye. Kwa hivyo mimi nataka tukue watu ngangari sana. Wananchi mnanielewa? Watu wanakuja huku wanatembea, wanawadanganya, oh, mimi niko na baba, mimi ni mtu niko na msimamo. Usiku anapewa pesa kidogo anabadilika. Mtu akibadilika namna hii msimpatie nafasi ya kurudi hapo. Hey, once you have betrayed the people's trust, unaenda ukienda.